Yuko wapi?
Alikuwa hapa.
Hapa?
Mbona kuonesha dalili yoyote ile hapa wapi?
Jamani, mbona unataka kuchezana akili kiasi hicho jamani? Eh? Aya, niambieni hiyo maiti iko wapi sasa?
Mwenyekiti alikuwa hapa hapa.
Haya, nipeni hiyo maiti niondoke nayo basi kama iko hapa. Alafu kila siku naambia nyinyi vijana kuna kazi zipo nyingi za kufanya. Sio hizo kazi ambazo mnaziendekeza nyinyi kuvuta vuta vibange na kutegemea kumata vindege ndio mpate kula. Hamna akili nyinyi. Yaani nyinyi siku nyingine mkija pale nyumbani mje na taarifa nyingine ya msingi, sio pumbavu kama ambao mnaonifanyia huu. Ah, iko wapi hiyo maiti? Iko wapi hiyo maiti? Pumbavu. Yaani na wewe mtu mzima wewe nilikuwa nakutegemea kwamba utawaelekeza vizuri hawa vijana zako wadogo wadogo wafuate nyendo zako, lakini kumbe hamna kitu chochote maskini ya Mungu. Hamna lolote hapa. Hamna. Hey, hey. Ana kila.
Habari za saizi?
Salama.
Ujambo?
Jambo. Shikamoo.
Ma babako nimemkuta?
Baba yupo.
Basi naomba umuite mara moja.
Haya, sawa. Baba. Baba.
Mama.
Kuna mgeni huko nje.
Haya, haina shida.
Anakuja.
Haya.
Ah, karibu.
Asante. Habari za saizi jirani?
Ah, nzuri, karibu.
Asante, kwema.
Kwema. Sana.
Sasa jirani, bana mimi kilichonileta hapa kwako nilikuwa na shida moja.
Naam. Shida gani tena?
Shida yenyewe bana ni kuhusu binti yangu huyo.
Amefanyaje?
Unajua pale nyumbani ninapoishi pale amekuwa mpweke sana. Sasa nikaona jirani yangu wewe umebarikiwa kuona watoto wengi sana.
Naam.
Ya, kwa hiyo nimeona nimlete hapa anacheza na wenzie.
Yaani shida yenyewe ndio hiyo tu.
Ndio hiyo hiyo.
Unajua basi ndio tutazungumza shida gani? Hiyo sio shida. Karibu sana.
Basi nashukuru sana kwa kunikubalia.
Naam.
Kwa sababu amekuwa anakuwa mnyonge sana, nikaona mwanangu kwa nini anakuwa hivi? Kwa hiyo kama utanisaidia swala hilo nitakushukuru kwa kweli.
Haina shida, ajikute iko huru. Yaani hapa ni nyumbani. Karibu sana.
Basi sawa.
Toto.
Sasa jirani, mimi nikuache.
Naam. Nakutakia la heri.
Ila itakapokuwa inafika jioni nitakuwa namfuata.
Haina shida.
Basi nikuache.
Nashukuru sana. Karibu.
Bye.
Bye, mwambie baba bye.
Bye.
Karibu sana ndugu yangu.
Haya, naenda.
Sawa, mwanangu hebu njoo kwanza.
Namba.
Hebu nichukue. Mama,
Be baba.
tumefanikiwa kupata mgeni. Naomba umthamini kama wadogo zako.
Usijali kwa hilo baba.
Nikisikia kwamba umefanya vitu ambapo havifanani, sitakupenda kama nilivyokuwa nakupenda mwanangu.
Amna, mimi nitamwangalia kama kina Nzala.
Wapende kama wadogo zako.
Haya baba.
Nashukuru sana mwanangu kusikia hivi.
Haya baba.
Haya, mimi nipo ndani nachambua chambua kunde zangu kwanza.
Haya baba.
Haya mme wangu, shida yako hiyo inapita bila hata kunisalimia. Sijui kwa sababu sio mama yake mzazi.
We Makala, tuseme wewe sisi hapa utuoni, unatupita tu vipi kwa?
Au umepagawa na nini sasa?
Jeuri. Jeuri. Ana lolote kajiona kakua tena hapo. Ndevu hizo zinamchanganya. Ndevu kaka mbali.
Shikamoni.
Malaba. Hatuambie kitu gani kilichokuchanganya mpaka unashindwa kutusalimia sisi hapa.
Baba, kipindi natoka kwenye mitego na wenzangu, tumekutana na kitu cha ajabu sana. Tumemkuta mtu akiwa amekufa, tena usoni akiwa mweusi sana. Tukaamua tutoke hapo mbio twende kwa mwenyekiti. Tukamchukua mwenyekiti. Baada ya kutoka kwa mwenyekiti, tukaenda sehemu ya tukio. Tumefika eneo ya tukio, hatukufanikiwa kukuta kitu chochote. Hicho ni kitu ambacho kinaniwazisha kwa sababu toka nazaliwa sijawahi kuona.
Mimi naungana na mwenyekiti kwamba nyinyi hilo bange mmeshalivuta bange tayari.
Yaani mme wangu huyu mwanao kalivuta bange la saa 7 mchana kwa mbuzi anakula majani. Yaani hapo ajala wala nini, barakala tu kuvuta bange mimoshi tena. Utafika kama bomba la treni.
Mama, si unamwona hata macho yake ni mekundu.
Ndiyo mwanangu.
Na hicho kitu unachokisema mimi tangia nipate akili sijamsikia hata mzee kusikia maajabu kama haya hapo, sijui mtu kafa kayayuka sijui nini na nini. Wewe umechanganyikiwa. Unaweza kaingia ndani huko kaanza kupiga kelele saizi, nyumba inawaka, nyumba inawaka, tayari ushaumia wewe.
Tumwangaliege. Tumwangaliege. Ba, hiyo kazi.
Ila nyie, yule mtoto sikaitwa acheze na sisi. Hivyo una akili kweli? Hivyo umri wao kucheza na sisi? Sawa, ila lakini sikaitwa acheze na sisi.
Bwana naye kuwa na akili kikitoto cha kucheza na sisi. Bwana tuendeleeni bwana.
Oneni sasa mmemsema mpaka anaondoka.
Bwana kiacheni kiende bwana, tuendeleeni bwana.
Nyie, mwenzenu yuko wapi?
Kimeondoka.
Kwa nini aondoke?
Si hapa huyu amemsema mpaka kaondoka.
Mmemsema?
Hapa huyu amesema mpaka kaondoka.
Mlichokifanya sijakipenda, enda kumwambia baba. Baba, wanao wamemfukuza mtoto wa watu.
Amemfukuza?
Ndiyo.
Ana muda gani toka imetoka?
Mimi mwenyewe hata sijui.
Ah! Tumewataka matatizo hao.
Dogo, hata ukiniangalia hapa ugusi kitu. Yaani nilichosema niko namaanisha. Utakula kwa macho. Yaani hapa ugusi chochote. Huyo kakako Lorenzo ndo atakupa chakula, ila sio mimi. Mimi langu napata kwa shida, upate kitu. Watiatia huruma hapa. Hapa umeakanyaga. Nikupe.
Kwa Dunga. Hivi mwanangu mbona unakuwa na roho mbaya sana hivi? Hivi kwa unapata ujasiri wa kula mtoto na kuangalia hapo hapo amekaa? Ina maana unaona kila ugali atanenepa huyu mtoto, si ndio?
Lorenzo, nishakwambia hivi. Mimi sihusiki na mtoto.
Alafu ndugu yangu acha uroho. Huo ni uroho unakusumbua. Alafu ushakuwa jitu kubwa ujue. Yaani usi malaika tu amekaa hapa unakula tu na meza kabisa kinashuka tumboni.
Lorenzo, hamna malaika mweusi. Hapa nishasema hali mtu.
Alafu mimi naweza nikamwaga hata kichakula ujue.
Umwage nini? Oya Lorenzo.